الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena nikiwa ninaendelea kuwa na furaha na kuwa na raha ndani ya nchi hii ya Burundi. Na kwa nini nisiwe na furaha wala raha wakati Burundi pana ndugu zangu Waislamu wanaonipenda kwa ajili ya Allah, nami pia nawapenda kwa ajili ya Allah. Namwomba Allah mimi na wao siku ya Kiyama tufufuliwe chini ya kivuli chake, kivuli cha wale wapendanao kwa ajili yake. Leo tuko Jabe, tuko Masjidul Hikma,
Jabi.
tuko Masjidu Al-Hikma. Hakika nina furaha isiyokuwa na kifani, furaha bila ya kiasi wala basi, kwa sababu msikiti huu kabla haujamalizika nilikujaga kuutembelea, na jina la msikiti ni jina ambalo limenifurahisha, linafanana na taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation. Lakini kubwa kuliko bismillah masha Allah, msikiti ni mzuri jamani, mnasemaje? Tusemeni bismillah masha Allah, tabarakallah. Nitumie fursa hii kabla ya kusema chochote nimpongeze shekhe wetu, ndugu yetu kipenzi Sheikh Ismail Gogos, kijana mtanashati, kijana smati, kijana handsome boy, kijana mfasaha wa kuzungumza, kijana mcheshi, mnasemaje? Kijana ukimwona unampenda kabla hajaongea. Allah muhifadhi na wahifadhi mashekhe wote wa Burundi na mashekhe wote wa Kiislamu popote pale walipo.
Amina ya Rabb.
Nampongeza, msikiti umekamilika mashallah, na ni msikiti mzuri. Allah ajalie katika mizani hasanati zake yeye na wenzake. Alitamani nihudhurie siku ya ufunguzi, Kutokana na salamu alizonipa katibu wangu, lakini aliona atanisumbua kwa sababu niko na ziara ya kuja hii ya kidawa, lakini kubwa, tarehe 13 Jumapili ijayo tuna ndoa ya watu 100 ambayo rasmi kwa niaba ya taasisi yangu ya Al-Hikma Foundation nimekuja kuisimamia. Lakini leo Allah kanijalia nipo hapa, isipokuwa yeye Allah hakumjalia kuwepo. Yuko na sisi kiroho, kimwili yuko nje. Baada ya utangulizi huu, ndugu zangu, mada yangu inasema, na leo nitazungumza kwa ufupi. Nimeambiwa jana barabara ya ngapi jana? Ya sita. Nimeongea masaa mawili. Niliambiwa mimi nilikuwa sijui kama nimeongea masaa mawili, lakini leo inshallah nitajaribu kudhibiti muda biidhnillah. Mada yangu inasema Muislamu asiyekuwa na huruma Allah naye hatomhurumia. Muislamu asiyekuwa na huruma naye Allah hatomhurumia. Uislamu ndugu zangu ni dini ya huruma. Alislamu dinu rahma. Uislamu ni dini ya huruma. Uislamu ni dini ya rahma. Uislamu ni dini ya upendo. Uislamu ni dinu at-tasamuh, dini ya kusameheana na kukunjuliana nafsi na moyo kwa ujumla. Kwa uchache wa hali ya juu nitakupeni ushahidi ndani ya Qur'ani na Sunna vinavyothibitisha umuhimu wa Muislamu kujipamba na tabia za huruma. Muislamu asiyekuwa na huruma huyo sio. Na hii huruma ndugu zangu ameanza nayo Allah, huruma 100. Faminha rahmatun biha yatarahamu alkhalqu bainahum, katika rahma 100 za Allah, rahma moja kaishusha kwetu. Hii rahma hii ambayo unaona baadhi yetu bismillah mashaallah, tuna rahma, tuna huruma, tuna upendo, tuna roho nzuri, hatuna roho ya kisokoro kwinyo. Hii ni rahma moja katika rahma ngapi? 100 za Allah. 99 kabaki nazo yeye, kashusha moja kwetu. Fabiha yatarahamu alkhalqu bainahum, kwa rahma hiyo moja katika rahma zake 100, rahma moja aliyoiteremsha katika rahma zake 100, ndipo viumbe wamekuwa wenye kuhurumiana kupitia rahma moja tu ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoishusha kwetu sisi. Wa tis'atun wa tis'una liyaumil qiyamah. Takbir. Na rahma 99 Allah kazibakisha, hizo atazitumia siku ya Kiyama katika kutuhurumia sisi. Subhanallah. Katika rahma 100 ambazo Allah anazo, rahma moja kaishusha kwetu. Kupitia rahma hiyo sisi tumekuwa ni wenye kuhurumiana, alafu rahma 99 yeye kabaki nazo akiba kwa ajili ya siku ya Kiyama, ili siku ile ambayo manabii na mitume wanasema Allah leo ameghadhibika, Allah leo amekasirika, ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika na hatopatapo kughadhibika baada ya leo. Ile siku ambayo Adam alayhi salam Atashindwa kumwomba Allah atupunguzie waja wake ukali wa jua? Nuh atashindwa, Ibrahim atashindwa, Musa atashindwa, Isa atashindwa, ataweza Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake ndiye atakayeweza kupeleka uso wake mtukufu mbele ya arshi ya Rahman na kumwomba Rahman atupe takhfifu ya jua. Kila nabii anasema Allah leo kakasirika, Allah leo kaghadhibika, ghadhabu ambayo hajapatapo kughadhibika kabla na hatopatapo kughadhibika baada. Pamoja na hayo, yeye anatuambia pamoja na ghadhabu hizo bado ana huruma 99 alizobaki nazo ambazo atazitumia kuwahurumia na kuwarahamu ummatu Muhammad. Na kila aliyetamka la ilaha illa Allah zama zote zilizopita. Kwa ndugu zangu, Allah mwenyewe miongoni mwa sifa zake ni mwenye huruma. Nenda katika Suratul A'raf, msikize Allah anasemaje: wa rahmati wasi'at kulla shay, na rahma yangu, rahma zangu zimeenea kila kitu. Nenda katika Suratul Ahzab, msikize Allah anasemaje kwamba yeye ana huruma sana kwa waumini. Wa kana bil mu'minina rahima, na Allah amekuwa kwa waumini ni wenye kuwahurumia. Walidhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anapita pahala, amemwona kuku au ndege kawa mkali, anaruka ruka, mtoto wake ameporwa na sahaba, kampora mtoto wake, anamtazama kuku au ndege, ukimchukua kifaranga chake anafanya nini? Anafanya nini? Anakufukuza, anakuwa mkali, anaruka kabisa, si ndio? Allah akasema nani? Bwana Mtume akasema nani aliyemshtua huyu mama, aliyemtia ghadhabu huyu mama, aliyemhuzunisha huyu mzazi, mnyama huyo, ndege huyo kwa mtoto wake? Kisha akawakataza masahaba wasifanye kitu kama hicho, wawahurumie wanyama. Irhamul hayawana fa innahum la yantiqun, wahurumieni wanyama kwani hakika yao hawawezi kuongea. Bwana Mtume akawakataza, kisha akasema, mnamwona huyu mama alivyokuwa na huruma na mtoto wake, huyu kuku alivyokuwa na huruma na mtoto wake. Allahu arhamu bilabdi min al-ummi biwaladiha. Basi kwa taarifa yenu, Allah ana huruma zaidi kwa mja wake kuliko mama alivyokuwa ana huruma kwa nani? Kwa mtoto wake. Jamani, kuna mtu anajua mwenye huruma kuliko mama? Yuko mtu mwenye huruma kuliko mama? Lakini Bwana Mtume anakuambia Allahu arhamu bilabdi min al-ummi biwaladiha. Allah jalla fi ulah ndiye mwenye huruma zaidi kwa mja wake kuliko mama alivyokuwa ana huruma kwa mtoto wake. Hakuna kama Allah jalla fi ulah. Aya zinazothibitisha kwamba Allah ana huruma ziko chungu nzima, ndugu zangu. Kwa hiyo tabia ya huruma Allah mwenyewe kaamua kujipamba nayo. Allah hana roho mbaya, lugha nyepesi ya mjini. Allah ana huruma, Allah ana huruma. Tumeelewana Waislamu? Ikiwa Allah ana huruma, mimi na wewe Tunakosaje huruma baina yetu kwa baina na baina yetu kwa na kwa baina ya viumbe wenzetu? Twende katika Suratul Fathi. Angalia wale masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao sisi tumeagizwa kuwafuata. Tumeagizwa kuwafuata, tumeagizwa kuwafuata. Wasabiquna alawwaluna min almuhajirina walansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar. Na wale waliokwisha tangulia katika Uislamu miongoni mwa muhajirin na ansar, na wale waliowafuata wakafuata mwenendo wao, athari zao, sunna zao, manhaji yao, radiyallahu anhum, hawa Allah kawaridhia, waradu anhu, na wao watakuja kumridhia kwa malipo atakayowalipa. Sikiliza masahaba walivyokuwa bwana. Katika Suratul Fath Allah anasemaje? Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar, ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammadun Rasulullah. Au mashekhe hawa kina Sheikh Shakur na kina Sheikh Zubairi wanakuambia Muhammadun ni mubtada, Rasulullah ni khabari yake. Walladhina ma'ahu, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye. Nani? Nani? Angalia sifa yao kuu, ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye kuhurumiana. Kwanza aya imeanzaje? Walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye ambao ni nani? Ni masahaba, eh? Ashiddau ala al-kuffari, ni wakali wakakamavu kwa nani? Kwa makafiri. Lakini wao kwa wao ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao ni wenye kuhurumiana. Na ndio maana masahaba Sheikh Isa bin Kishki wamepewa bishara kwamba watu wa peponi tangia wako hai. Jilun lan yatakarrar, ni kizazi ambacho hakitojirudia tena. Niliwahi kutoa muhadhara huo mwaka 2011 msikiti wa Markaz, jilun lan yatakarrar, wakati wa Sheikh Abu Bakar marehemu, Allah amrahamu amlaze pahala pema peponi. Generation ambayo haitojirudia abadani ni generation ya maswahaba peke yake. Sifa yao kuu, ashiddau ala alkuffari, wakali wakakamavu juu ya makafiri, ruhamau bainahum, lakini wao kwa wao ni wenye kuhurumiana. Njoo kwangu mimi wa zama hizi na kwako wewe. Aya tumeipindua. Nimepindua nini hapa? Chupa inakaaga hivi? Sinakaaga hivi? Aya tumeipindua Waislamu wa zama hizi. Niulizeni, tumeipindua vipi? Niulizeni. Sisi tumekuwa ni wakali sisi kwa sisi, alafu tuna huruma na wasiokuwa Waislamu. Masahaba walikuwa ni wakali wakakamavu mbele ya wasiokuwa Waislamu, lakini wao kwa wao ni wenye kufanyaje?
Wenye kuhurumiana. Sisi zama hizi adui wa Muislamu ni nani? Anayemaindi Muislamu ni nani? Anayemchukia Muislamu ni nani? Anayemdhuru Muislamu ni nani? Anayemhusudu Muislamu ni nani? Anayemfanyia sihri, uchawi Muislamu ni nani? Mwenye kisokoro kwinyo kwa Muislamu nani? Ajabu, tuseme inna lillahi. Ndio maana sisi hatuwapati wale. Sharti ili tuweze kufaulu sisi wa zama hizi, lazima tufate Qur'ani na Sunna na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Subhanallah, ruhamau bainahum, wao kwa wao ni wenye kuhurumiana. Sisi hili walipo Muislamu leo ndo mkali kwa Muislamu mwenzake. Muislamu leo ndo anamtakia ubaya Muislamu mwenzake. Muislamu leo akisikia Muislamu kafanikiwa roho inauma. Akisikia kalazwa anauma, anaomba dua zote, afya asirudi salama, ya Rabbi asirudi salama. Yaani sisi Allah angetupa siku moja dunia tukaendesha sisi, mtu wa kwanza tungemaliza Waislamu wenzetu wote. Tungemaliza Waislamu wenzetu wote. Subhanallah. Sasa aya hii ikutoshe ndugu yangu Muislamu, na mimi nitoshe kwamba masahaba wao kwa wao ni wenye kufanyaje? Wenye kuhurumiana. Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul isha, mgeni kaja kasimama msikitini, sema ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Nitataja sio kwa matni, nitataja fima maana. Ya Rasulullah, mimi ni mgeni katika mji huu wa Madina, sina pakula, sina pakulala. Kwa hiyo na wewe ndio mtume. Na hii salatul isha inaswaliwa, kila mtu akishamaliza kuswali anaenda wapi? Mimi sina pa kwenda, mgeni wenu. Mtume akasimama akasema, man yudhifu hadha al-lailata wa lahu al-janna. Allahu akbar. Nani atamchukua mgeni wangu leo? Akamchukua akaenda naye nyumbani kwake, ampe makazi, pahala pa kulala, pahala pa kula usiku huu leo tu, na mimi namdhamini janna, ataingia janna. Kasimama sahaba mmoja katika maansar, sema ana ya Rasulullah, mimi ewe mtume wa Allah, mgeni wako ndo mgeni wangu na nataka pepo. Kamchukua, wameenda nyumbani. Kumbe yeye mwenyewe ni maskini kupindukia. Maskini. Allah akasema nini ndani ya suratu, katika suratul Hashr akasema nini? Katika suratu Al-Mumtahina akasema nini? Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Masahaba wa Madina walikuwa wanathamini ndugu zao kuliko nafsi zao. Waislamu wa zama hizi, ya Rabbi nafsi, kwanza nafsi yangu. Uongo kweli? Qur'ani inasema maswahaba wa Madina walikuwa wanatukuza, wanathamini wenzao kuliko nafsi zao. Kafika naye nyumbani, kamwambia pumzika hapa. Sikizeni sasa jambo la ajabu. Kamfuata mke wake, akamwambia mke wangu, hadha dhaifu rasulillahi la tadakhirihi shay'a. Hadha dhaifu rasulillahi la tadakhirihi shay'a. Mke wangu tumepata bahati, mke wangu tumepata baraka leo, mke wangu nyumba imeingia nuru leo. Mgeni wa Bwana Mtume tumepewa sisi. Ingia jikoni, kila kilichokuwepo kilete hapa, usifiche kitu, akiba yote leta hapa. Mgeni wa Mtume afurahi, ili mimi na wewe siku ya mwisho tufurahi.
Mkewe anamwambia, mume wangu, nilikuwa nakusubiri nikwambie chakula kilichokuwepo leo ni cha watoto, wewe tunywe maji tulale. Nasikia habari hiyo? Akaambia, wallahi mgeni wa Bwana Mtume hatolala na njaa leo katika nyumba hii, watoto wangu watalala na njaa. Unaona mapenzi hayo? Unaona mapenzi? Waislamu badilikeni, Waislamu tubadilike, tuache uroho mbaya. Kawaida ya watoto wakisikia njaa wanafanyaga nini? Wanalia. Kila wanapolia wanasikia baadaye nini? Usingizi, si ndio? Wanalala. Mtu mzima huwezi kulala na njaa, usingizi hauji. Utaangalia nyumba yako, kumbe taa mbovu. Utajua kila kitu siku hiyo pale nyumbani, utajua kila kitu, kama chumba chako kina hapa kinavuja hapa ni mwanzo ulikuwa hujui kwa sababu usingizi unaangalia juu tu. Lakini mtoto akisikia njaa, kadri chakula kinavyochelewa anapata usingizi, si ndio? Watoto wamebabaishwa mpaka wamelala. Akasema kilete chakula. Wallahi kilipoletwa, kama wanavyosema Watanzania, watu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, ni kiduchu. Ni nini? Kiduchu. Chakula kidogo. Kiduchu maana yake kwetu kidogo ndo kiduchu. Mtoto mmoja tu anamaliza pye, anafyeka. Itakuwa mtu mzima mwenye katoka safari na njaa. Chakula kikaletwa. Anamkaribisha mgeni, njoo ule. Akajiongeza. Akafanyaje? Akajiongeza. Akazima taa. Mgeni asione, mgeni asione kwamba ni kidogo, ataona atavunjika moyo. Chakula kimezima, amezima taa, wanakula naye chakula. Mgeni anasema tule, hawaoni chakula. Basi naye anapeleka mkono wake, anamgonga mgeni, anakula, tunakula, tunakula. Kumbe hali chochote, kamwacha mgeni wake, anafanya nini? Anakula. Na Allah kakitia baraka, mgeni kashiba. Jibril kateremka kumpa habari yote, picha yote kampa Bwana Mtume Muhammad, kwamba bwana yule mume na mkewe jana wamecheza mchezo mmoja mkubwa sana. Wamelaza watoto wao kwa njaa, chakula wamempa mgeni wako, wakakiona ni kidogo, wakaona aibu, wakamzimia taa asikione, na mwanaume anazuga anakula naye, kumbe hali naye, mpaka mgeni wako akafurahi. Salatul fajri wanaenda msikitini, Mtume anatangaza wazi kabisa, sema hakika ya Allah, jana Allah ameridhishwa na alichokifanya fulani na mke wake. Masahaba ndugu zangu wametuacha kweli kweli, walikuwa wana huruma sana. Katika Suratul Balad, miongoni mwa sifa za walioamini ni kuhusiana kuwa na huruma. Ndugu zangu, hebu sikiliza Allah asemaje: thumma kana minal ladhina amanu watawasaw bis-sabri watawasaw bil-marhama. Kisha wakawa wale walioamini wakahusiana kwa subra na wakahusiana kwa huruma. Sasa wale wanaohusiana kwa subra, wanaohusiana kwa subra, wakashikamana na subra na wakahusiana kwa huruma, wakajipamba na tabia ya huruma, Allah anasema malipo yao siku ya Kiyama nini? Ulaika ashabul maimana, hao ndio wale watakaopewa vitabu vyao siku ya Kiyama kwa mkono wa kulia. Allahumma ij'alna minhum ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha ndani ya Qur'an katika pahala mbalimbali Tuwe na tabia ya kuhurumiana wenyewe, mtu aihurumie nafsi yake kwanza. Walidhalika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Inna linafsika alaika haqqa, hakika nafsi yako juu yako ina haki, na haki ya nafsi ni kuipumzisha, sio muda wote kazi, muda wote ni ibada. Walidhalika sahaba Handhala mughassalatul malaika, sahaba aliyekoshwa maiti yake wameosha malaika. Jinsi alivyopanda kiimani akawa hana mapumziko, yeye na ibada ibada na yeye, mpaka Mtume akamwambia saa fasaa ya Handhala, e Handhala, ihurumie nafsi yako. Hivi muda wote tu, mchana unafunga, usiku qiyamul laili, hupati muda mzuri wa kulala, hupati muda mzuri wa kupumzika, hupati muda mzuri wa kukaa na familia yako. Hapana, saa fa saa ya Handhala, gawa muda wako saa kwa saa. Kuna saa zingine ni za kazi, saa zingine ni za watoto, saa zingine ni za wife, za mke, saa zingine ni za kupumzika, kuna saa zingine ni za ibada. Sio muda wote unafanya ibada tu, la. Tumeelewana ndugu zangu? Walidhalika katika Suratu Nisa Allah anasema, Allah anatukataza sisi mtu kujiua. Kuna watu wanajiua, na mtu yoyote atakayejiua fi nari jahannama khalidina fiha abada. Tena katika hadithi Bwana Mtume anasema khalidan fiha mukhallada, atakaa milele ndani ya Jahannam na atabakishwa milele yoyote atakayejiua. Bwana Mtume anasema atakayejirusha juu ya gorofa akaanguka katika moto wa Jahannam, na ataadhibiwa kwa kurushwa kutoka juu kila wakati. Atakayejiua kwa kujinyonga atapelekwa moto wa Jahannam, na humo ndani ataadhibiwa kwa kamba yake aliyojinyongea, atanyongwa kila wakati. Atakayejiua kwa kujichoma kisu au akajipiga pisto, basi katika moto wa Jahannam, na kila wakati ataadhibiwa kwa silaha ile ile aliyojiulia. Na atakayejiua kwa kula sumu, huyu ataingia katika moto wa Jahannam, na vile vile ataadhibiwa kila wakati kwa kulishwa sumu. Ndipo Allah akasema, wala taqtulu anfusakum, wala msijiue nyinyi wenyewe nafsi zenu. Kwa nini? Inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Allah mwenyewe kwenu nyinyi ni mwenye kuwahurumia. Jihurumieni, msijiue. Kama hili halitoshi, katika suratu Al-Ahzab Allah anatuambia huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima, wa kana bil mu'minina rahima. Na Allah amekuwa mwenye huruma kwa waumini. Kwa nini sasa enyi waumini, ikiwa Allah anathibitisha ndani ya Qur'an kwamba yeye ni mwenye huruma kwa waumini, kwa nini waumini sasa nyinyi hamjihurumii wenyewe kwa wenyewe? Waumini tumeagizwa tuhurumiane wenyewe kwa wenyewe.
Na angalieni mwenye sifa ya huruma amejipatia huruma za Allah jalla fi ula. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, irham man fil ardi yarhamuka man fis samaa, muhurumie aliyopo ardhini atakuhurumia aliyopo wapi? Mbinguni, ambaye ni nani? Ni Allah jalla fi ula. Salamu hizi zitoke hapa Masjidul Hikma Jabe, si ndio hivyo eh? Kwa yeyote mwenye sifa ya huruma, hongera, hongera kuwa na moyo wa huruma, hongera kuwa na moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hongera kuwa na moyo na mioyo ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kubwa kuliko yote, kwa kile kitendo cha wewe kuwa na huruma, automatically na wewe umejipatia huruma za Allah. Allah na yeye anakuonea huruma.
Takbir.
Walidhalika, katika hadithi iliyo sahihi Bwana Mtume anasemaje? Man la yarham la yurham, asiyehurumia watu Allah naye hatomhurumia. Salam kutoka kwa Sheikh Ismail Gogos, Masjidul Hikma Jabe hapa Burundi, kwa wale wenye roho ngumu, roho ya paka, roho za gubi, roho za nongwa, roho mbaya, msiotaka kuwa na huruma juu ya waja wa Allah. Bwana Mtume Muhammad anakuambieni, man la yarham la yurham, asiyehurumia watu Allah naye hatomhurumia. Kwa hiyo baki na roho yako mbaya, baki na kujifanya wewe ni nyang'au, nyang'au lijitu lisiokuwa na huruma. Baki hivyo hivyo na unyang'au wako, Allah hatokuhurumia na wewe duniani hadi akhera. Tukihamia huruma namna ilivyoenea, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, chanzo cha hadithi hii sasa, alionekana amebeba wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein, anawarusha juu kisha anawabusu. Bedui mmoja katika Makuraishi akamwambia Muhammad, wewe ni mtu wa ajabu sana, unabusu wajukuu, mimi na watoto 10 sijawahi kuwabusu. Ndipo Bwana Mtume akasema, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma naye hatohurumiwa na Allah. Kwa nini? Huruma, ndugu zangu, huruma miongoni mwa ishara, alama, sababu za mtu kuwa na huruma ni upendo. Ukimwona mtu ana huruma, ukae ukifahamu ana nini? Ana nini? Ana upendo. Asiyekuwa na upendo hawezi kuwa na huruma. Asiyekuwa na mapenzi kwa watu hawezi kuwa na huruma. Ndipo Bwana Mtume akasema, nawapenda wajukuu zangu na ndio maana nawabusu. Na hii upendo unatokana na huruma, na asiyekuwa na huruma Allah hatomhurumia. Man la yarham la yurham, asiyehurumia watu Allah naye hatomhurumia. Njoo sasa kwa wake na waume, mke na mume. Waliooa wako wangapi? Mkono juu.
Wachache waliooa.
Sheikh, haujaoa?
Kwani hujaoa Sheikh?
Haujaoa? Niko nashangaa tu kuona
Wewe mtoto wa mjini vipi? Umeoa hujaoa? Sheikh Jaula, hujaoa? Sasa ungeniambia nikakuingiza katika watu 100 shehe wangu. Katika watu 100 shekhe. Sasa nakuozesha vipi na taratibu zimeshapita zote? Do. Hajajiandikisha Sheikh Jaula. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rum anasema mke na mume amewajalia mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi? Sasa mabachela tulieni, tuwapige nondo. Mambo mengine hamwezi kujua mpaka muoe. Sikiza Allah anasemaje katika Suratul Nur. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayat inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa min ayatihi, ulama at-tauhid wanasema ad-dallati ala wahdaniyatihi wa wujudihi. Na miongoni mwa alama zake Allah, miongoni mwa ishara zake Allah zinazojulisha juu ya upweke wake, hana mshirika, zinazojulisha juu ya uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale alipokuumbieni nyinyi wanaume kutoka katika nafsi zenu wenza wake. Wanadamu tumeumbwa tuwe wawili wawili. Ukiwa bachelor pole, unapata tabu. Sheikh Saidi, umesikia habari ya bachelor wananikimbia? Ah, unaenda chooni eh? Ah, nenda Sheikh Saidi urudi. Mimi nakupenda bana. Na ukirudi uje ukae mbele hapa na mimi. Asli Allah katumba wangapi wangapi? Kasema kwenye Qur'ani, wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Allah ndio aliyeumba zaujaini, kike na kiume, wenza dume na jike, wawili wawili. Na ndio maana Allah alipomuumba baba yetu Adam, alimuumbia akiwa wapi? Adam aliumbwa akiwa wapi? Si aliumbwa akiwa mbinguni? Si kule mbinguni alikuwa anakula vizuri, anakunywa vizuri, analala pazuri, si ndivyo? Lakini Allah akaona hapana, huyu Adam huyu hana utulivu, huyu hana raha hapa. Kula si raha, sio kula tu. Raha huo na mtu pembeni, Sheikh. Siku nyingine anakulisha. Mabachela hayo hawayajui, poleni mabachela. Allah akasemaje katika Suratul A'raf? Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida waja'ala minha zawjaha Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, kisha akajalia mwenza wake, mke wake, kutokana na yeye, ili Adam liyaskuna ilaiha, apate nini? Apate nini? Utulivu. Maana yake nini? Maana yake baba yetu Adam pamoja na kuwa alikuwa anaishi mbinguni, analala pazuri, anakula vizuri, anakunywa vizuri na anapata kila anachokitaka, Allah akaona hakuwa na utulivu mpaka pale alipomuumbia mkewe Hawa alayha salam. Sasa mke na mume, tazameni ili ndoa iweze kudumu.
Shekhe amesema kaa.
Tumpishe Sheikh Saidi hapa. Sheikh Saidi kaa hapa, akija Sheikh Bizumana utampisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hai.
Salam. Sheikh Saidi unajua Kiarabu?
Kidogo.
Kanaambia kaifa. Mashaallah. Ndugu zangu wanandoa, naomba nikupeni siri ya ndoa kudumu. Naomba nikupeni siri ya ndoa kudumu. Ndoa nyingi siku hizi ni mashakili, ni matatizo matupu, ni pasua kichwa. Ndoa nyingi zinalega, ndoa nyingi zinavunjika, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ndoa nyingi za Waislamu zimekosa misingi mikuu miwili, nguzo kuu mbili zilizojengwa ndani ya Qur'ani tukufu. Allah anasema, sikizeni misingi miwili mikuu inayofanya ndoa iendelee kuwa imara na nzuri na raha na furaha. Sikilizeni Suratul Rum, Allah anasemaje? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahman, na Allah akajalia baina yenu wanandoa, mke na mume. Kajalia nini? Mawaddatan, mapenzi ya dhati kabisa, wa rahma, na huruma.
Huruma.
Mambo mangapi? Misingi mikuu itakayosaidia ndoa ya Kiislamu iendelee kuwa imara. Lazima ndoa ya Kiislamu iwe na mambo makuu mangapi? Mawili. Nini na nini? Mapenzi na huruma. Kimoja kikitoweka, cha pili bye bye, nacho kinatoweka. Tuko pamoja Waislamu? Sababu za ndoa nyingi za Kiislamu kufa, kuvunjika, kulega ni kukosekana kwa mapenzi na huruma. Na ukiona mapenzi na huruma vikaanza kuchakaa, vikaanza kuisha, ujue huo ndio mwisho wa ndoa ya Kiislamu. Chonde chonde wanandoa, misingi hii miwili ya kufanya ndoa zetu ziwe imara, ambazo hatukuzijenga sisi, katujengea Mola wetu, muumba wetu na mlezi wetu. Mawaddatan wa rahma, mapenzi na huruma tuyadumishe, tuyaendeleze, ili ndoa zetu ziweze kudumu na kufa na kuzikana insha Allah.
Takbir.
Kwa hiyo angalieni sasa Uislamu unavyojua thamani ya huruma, mpaka huruma ikajalia kuwa ni miongoni mwa sababu za ndoa ya Kiislamu kuweza kudumu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, asiyekuwa na huruma amemkataa, asiyekuwa na huruma Bwana Mtume kamtenga. Sikilizeni hadithi iliyo sahihi, Bwana Mtume anasemaje? Laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana Wa ya'lamu li'alimina qadrah, wa fi riwaya wa ya'rifu li'alimina qadrah. Watu watatu Bwana Mtume kawakataa, watu watatu Bwana Mtume kawakana, watu watatu Bwana Mtume kasema hao hawapo pamoja naye, si katika yeye. Laisa minna, si katika sisi. Man lam yarham saghirana, asiyehurumia wadogo zake. Wakubwa wasiohurumia wadogo zao, hao si katika sisi. Wayuwaqir kabirana, na si katika sisi wadogo wasioheshimu wakubwa zao. Muona habari hiyo? Laisa minna, laisa minna man lam yuwaqir kabirana, si katika sisi wadogo wasioheshimu wakubwa zao. Wayarham saghirana, na wakubwa wasiohurumia wadogo. Mtu wa tatu, wayalamu lialimina qadra. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia mtu wa tatu ambaye anamkana na anamkataa na kufikia hatua kusema kwamba si katika sisi. Mtu wa tatu, si katika sisi wasiojua thamani ya wasomi wao, mashekhe zao na maulama wao. Watu watatu waliowakataa Bwana Mtume, wa kwanza wasioheshimu wakubwa zao, wa pili wasiohurumia wadogo zao, watatu wasiojua heshima na thamani ya wasomi wao, mashekhe zao na maulama wao. Hawa watatu Bwana Mtume kawakataa. Mahallu shahid, pointi yangu ni kwamba katika watatu aliowakataa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wasiokuwa na huruma pia kawakataa. Katika Sahihu al-Bukhari na katika Sahihu Muslim, afwan, katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3467 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2245. Ndugu zangu Waislamu wa Bujumbura, sikilizeni tukio hili la ajabu. Ndugu zangu Waislamu wa Masjid Ismail, Masjid Al-Hikma kwa Sheikh Ismail, ndugu zangu Waislamu wa Jabe, sikilizeni kisa hichi cha ajabu alichokipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 3467 na amekipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 2245. Kisa cha mwanamke kahaba. Kahaba mnamjua? Anayejiuza, anauza mwili wake. Tabia na mwenendo za watu wa motoni moja kwa moja, asipotubia na akaacha. Kulikuwa na mwanamke kahaba katika Bani Israil, katika wana wa Israil, na kisa hichi anakisimulia mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anatuambia anna mra'atan baghiyan, ya kwamba kulikuwa na mwanamke kahaba anayejiuza. Ra'at kalban Fi yawmin harin yatifu bibi'rin, kulikuwa na mpaka akatoa ulimi wake wote nje, anahema, mate yamemkauka, jua ni kali, mbwa amepigika, mbwa anasikia kiu, anakaribia kufa, ameenda kwenye kisima cha maji, anazunguka, hana uwezo wa kuchota, maskini. Yule mwanamke kahaba alifanya nini ndugu zangu? Fanazalat lahu bimuqiha, akashuka mwanamke kwenye kisima. Ni mwanamke kahaba, kapatwa na nini? Kapatwa na nini? Na huruma. Kahaba anapata huruma. Wewe ni mu'min muslim, unaswali sala tano, unakosa huruma, unakuwa nyang'ao. Kavua viatu vyake, muqiha, kachota maji kwa viatu vyake. Alivaa viatu kama moka, vile viatu ambavyo unatumbukiza miguu, unaweza ukatia maji na simagike, si mnajua? Akamchotea maji yule mbwa kwa kiatu chake mpaka mbwa akanywa maji, akashiba maji, akaokoa maisha ya nani? Mbwa. Faghufira laha. Huyu kahaba aliyekuwa anajiuza, mwili unanuka, mwili umekuwa kama bodaboda, kila mtu anadandia. Allah akamfutia makosa yake yote na kamsamehe madhambi yake
Takbir!
kwa kumhurumia nani? Kwa kumhurumia nani? Mbwa ambaye mimi na wewe leo tukimwona tunamfurumusha mawe. Nani aliyekuambia ukimwona mbwa mpige mawe au paka mpige mawe? Nani? Kwa nini hamna huruma na wanyama na viumbe wa Allah jalla fi ula? Sasa kama haitoshi, mwanamke huyu Allah kamsameh makosa yake na madhambi yake, na kuna riwaya inasema Allah kampeleka janna, kampeleka peponi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya mbwa. Njoo tena umwone mwanamke mwingine katika Sahihu al-Bukhari na katika Sahihu Muslim. Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 2365 na Sahihu Muslim hadithi nambari 2242. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, sasa sikiliza tena kisa chengine cha ajabu sana kinachojulisha ukosefu wa huruma. Bwana Mtume anasema, dakhalat imra'atun an-nara fi hirra, aliingia mwanamke mmoja motoni kwa ajili ya nani? Aliingia mwanamke mmoja motoni kwa ajili ya paka. Mwanamke wa kwanza kahaba kasamehewa madhambi na akapelekwa wapi? Peponi, kwa ajili ya kumhurumia nani? Kwa ajili ya kuokoa maisha ya nani? Ya mbwa. Njoo sasa kwa mwanamke wa pili. Dakhalat imra'atun an-nara fi hirra, ameingia mwanamke mmoja motoni kwa sababu tu ya paka. Alimfanyaje? Habasatha, alimfungia ndani. La hiya at'amatha, hakumpa chakula, hakumwachia chakula, kamfungia ndani. Wala hiya tarakatha taakulu min khashashi al-ard, na hakumfungulia mlango, hakumwacha aende nje akatafute mwenyewe chakula. Paka yule akafa kwa njaa bila ya kukusudia. Pengine kamfungia chumbani kwake, anaenda sokoni, anaamini yeye akitoka panya wanafanyaje?
Wanajitokeza. Kwa hivyo paka washughulikie nani? Awashughulikie panya, pengine ni hivyo, Allahu a'lam. Mama yule anarudi, yule kiumbe wa Allah paka amefariki, amekufa kwa njaa, kwa kile kitendo cha kukosa huruma kwa yule paka. Alimfungia ndani, hakumpa chakula, hakumwekea chakula, hakumwachia chakula na hakumfungulia atafute chakula mwenyewe nje. Paka akateseka akafa. Allah kamhukumu mwanamke huyu kwenda motoni kwa sababu ya kukosa huruma kwa paka, kwa mnyama, kwa sababu ya kuua mnyama. Allah kamhukumu kwenda motoni. Wakati yule mwanamke mwingine, yule kahaba aliyekuwa akijiuza, aliyekuwa ananuka uchafu wa zinaa, Allah akamfutia madhambi yake, kamsameh makosa yake kwa sababu tu ya kumhurumia nani? Mbwa, na kufanyaje? Na kuokoa maisha yake na kumnywesha maji. Huruma ile imemfanya Allah amhurumie yule mwanamke, kamfutia madhambi yake, kamsameh makosa yake na kampeleka peponi. Waislamu, tujipambe na tabia ya huruma. Jipambe na tabia ya kuwa na huruma. Asiyekuwa na huruma, pia ya mtu kujipamba na huruma ni sifa miongoni mwa sifa za Allah, lakini pia ni sifa miongoni mwa sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni sifa miongoni mwa sifa za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, na wale walio pamoja naye, ashiddau ala alkuffari, ni wakali juu ya makafiri, ni wakakamavu juu ya makafiri, ruhamau bainahum, lakini ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Nihitimishe kwa kisa. Dakika zilizobaki niwaachie miamba miwili hii, Sheikh Zuberi na Sheikh Shakur, Allah awahifadhi na Allah awalinde. Hakika mihadhara yote wanaacha mambo yao kwa pamoja na mimi. Ni kazi kubwa. Mashekhe wote wako busy, wana majukumu mengi ya umma, lakini wameacha, wako na mimi, wameketi chini, wananisikiliza. Utadhani mimi na ilmu kuliko wao, wakati wao ni mashekhe zangu, wana ilmu kuliko mimi. Kwa nitawaachia dakika zilizobaki wamalizie na kupeni kisa chenye kusisimua kilichokuja katika vitabu vya sira. Sahaba Ikrima, Ikrimatu ibnu Abi Jahal, huko nyuma alikuwa si Muislamu, baadaye kaja kusilimu. Sahabiyun jalilun min sahabati sayyidina Rasulillah, sahaba ambaye akiona mashaf, maana Ikrima alikuwa mtu wa vita, kapigana sana vita vya jihad. Akiona mashaf anaichukua, anaibusu, anaiweka kwenye kifua chake, sema kitabu Rabbi, kitabu cha Mola wangu. Vita vya jihad vimenishughulisha kwako. Ndio wale maulama walipoulizwa yafaa kubusu mashaf, wako waliosema haijathibiti, wako waliosema imethibiti kwa sahaba. Ikrima alikuwa akibusu mashaf, alikuwa mcha Mungu sana. Awali hakuwa Muislamu, baba yake ndo Abu Jahal mwenyewe. Moja ya vita kama sikosei ni Yarmouk, katika ghazwatu Yarmouk, Ikrima anaeleza vita vilivyokwisha. Watu wanaopatikana vitani ni watu wa aina tatu.
Wale waliopona wakarudi salama, wa pili wale waliokufa mashahidi, watatu waliojeruhiwa. Anasema alikuwa anamtafuta ndugu yake katika wale waliopona hayumo, akaenda kwa wale shuhada waliokufa mashahidi akamkosa. Akasema hapa labda nikamwangalia upande wa majeruhi waliojeruhiwa. Kwenda pale akasema nikamkuta ndugu yangu na watu wanane katika masahaba wamelala, wote wamejeruhiwa, wako katika sakaratul maut. Nikamwambia ndugu yangu, hanian laka bishahada, na kupongeza kwa kufa shahidi. Kama ndo sakaratul maut imekufikia unakufa kwa sababu ya kupigwa katika vita hivi, Allah kujalie upate shahada. Hapa ulipo unaomba nikusaidie nini? Ndugu yake akasema, ma ahwaja ilaina bilma au ma ahwajana ila alma, na shida sana na maji ya kunywa, nasikia kiu sana. Ikrima akaenda mbio mbio akaleta maji kwa ndugu yake wa kwanza, anampa maji, kammiminia, kunywa ndugu yangu. Ndugu yake akageuka kulia na kushoto, akaona wenzake wameumia, madamu yanawatoka katika masahaba wenzake, wamepigwa vibaya, wamejeruhiwa vibaya na wasiokuwa Waislamu. Akakataa kunywa maji. Nani aliyeagiza maji? Nani aliyeomba maji? Si ni yeye mwenyewe? Kuletewa maji akasema hapana, mtazame aliyokuwa pembezoni mwangu, allahu ahwaju ila almai minni, huenda yeye akawa ana haja zaidi, ana shida zaidi na maji kuliko mimi. Akasema nikahama kwa ndugu yangu huyu wa kwanza, nikaja kwa wa pili, nammiminia maji, naye kaniambia hapana, mpe ndugu yangu watatu, labda yeye ana haja zaidi maji kuliko mimi. Akasema nikampelekea, naye akakataa. Lugha ya Dar es Salaam, jiji la gharama, akachomoa. Akasema mpe wa nne, labda yeye ndo ana haja zaidi na maji kuliko mimi. Wa nne akachomoa, akasema mpe watano, labda yeye ndo ana haja zaidi na maji kuliko mimi. Watano akachomoa, wa sita akachomoa, wa saba akachomoa, wa nane akachomoa. Anasema nikarudi tena mwanzo kwa nani? Kwa wa kwanza kuomba maji ambaye ni nani? Ndugu yake. Anasema wa idha qad intaqala ila rafiqi al-a'la, kuja namkuta ndugu yangu tayari kashakata roho, kakosa maji, kayaomba yeye maji, anasikia kiu, kipindi kigumu cha sakaratul maut. Anakasema maji yangu hivi hivi nakosa mtu wa kumpa, na kuja kwa wa pili kashakata roho, na kuja kwa watatu kashakata roho, na kuja kwa wanne kashakata roho, na kuja kwa watano kashakata roho, na kuja kwa wasita kashakata roho, wa saba, wa nane, wa tisa, wote wamekata roho, hakuna aliyekunywa maji hata mmoja. Wote wanapigiana pasi, wanapigiana danadana, kila mmoja asema mpe kwanza mwenzangu kabla ya mimi. Hawa ndio wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad, hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Wanapendana mpaka katika sakaratul maut, wanahurumiana mpaka katika sakaratul maut. Kaomba maji, kisha alipoletewa akageuka asema hapana, mpe mwenzangu kwanza. Dana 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 mpaka mwisho narudi, wote wamekufa, wamekata roho, hakuna aliyekunywa maji. Waislamu, tuige tabia hizi za huruma, za kuhurumiana baina yetu kama walivyokuwa masahaba wa mtume wetu, na tuache roho mbaya Waislamu, tuache roho ya unyang'ao Waislamu. Asiyekuwa na huruma Allah naye hatumhurumia. Pale nilipopatia ni taufiki ya Rahman, na pale nilipokosea au nikatereza au nikachapia, Ni mapungufu ya kibinadamu na hakuna mwanadamu hata mmoja aliyekamilika. Na isitoshe mada yenyewe nimeiandaa, Watanzania wanasema juu kwa juu, juu kwa juu ndani ya gari, mpaka namlaumu dereva kwamba anapoendesha gari natikisika, nakosa kuandika baadhi za nukta. Wama tawfiqi illa billah, haukuwa taufiki yangu illa ni kwa Allah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake yeye ninakuwa ni mwenye kutegemea na kwake yeye ni mwenye kurejea. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma kama jama'tana fi masjid al-hikma huna اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارزقنا بالحكمة وارزقنا بالإخلاص، باعد بيننا وبين الرياء كما باعدت بين المشرق والمغرب، جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا، عن أيماننا وعن شمائلنا من فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sheikh Isa Kishki, kwa kuwa hapa ni nyumbani kwangu Al-Hikma, na mimi ndio mwenye Al-Hikma, mnasemaje? Naomba mpe umwamba dakika 5 na huyu mwamba dakika 5. Barakallahu fikum.
Kwa kweli mada ambayo aliyoitoa shekhe ni mada nzuri ambayo inatufunza mambo mengi sana, ambapo kila mara tunaambiwa ittakhidh ta'ata Allahi tijaratan ta'tika al-arbahu min ghairi bid'atin. Kila mara jichukulie kwa Mwenyezi Mungu kwa kutenda mema kwako kama ni biashara, utapata yaliyokuwa mazuri. Kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad alikuwa ni kiongozi wa huruma na mwenye tabia iliyokuwa njema. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mdogo, ana miaka 10, alafu na akafanya kazi akawa mtumishi kwa Mtume muda wa miaka 10. Mtume alikuwa anamhurumia huyu Anas. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia wakati hali hii ya Anas ibn Malik kuwa mtumishi, Anas ibn Malik kuwa mtumishi, hii hali Mtume alitaka Anas atoke katika hiyo hali. Mtume akawa anamwombea dua nzuri, akasema Allahumma rzukuhu malan wa walada wa barikuhu fi umri. E Mwenyezi Mungu, nakuomba huyu Anas ibn Malik mpe mali nyingi na watoto na umbarikie katika umri wake. Wanavyuoni wanasema Anas ibn Malik alizidisha zaidi ya miaka 103, alipata watoto zaidi ya 103 na akapata mali kutokana na dua ya Mtume. Alimhurumia atoke katika hali ya utumishi na awe ni mtu mwenye kujitegemea. Alafu msikilize Anas ibn Malik radhiallahu anhu, anasema hivi Anas, kikitokea kiyama, maanake Mtume alikufa Anasi bado kijana, kikitokea kiyama nitakwenda ninamtafuta Mtume, pengine Mtume atanisahau, nimeshakuwa mtu mkubwa, mtu mzima, alafu nimwendee Mtume nimkumbushe ile huruma yake, alafu nimwambie ya Rasulallah, hadha khuwaidimuka unaisu, ewe Mtume, mimi ndio kale katumishi kako ka Anasi ambako ulikuwa unakahurumia, ndiyo mimi. Yani Anasi kutokana na huruma ya Mtume na alivyomshika, anatamani kitokee kiyama na akutane na kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Yote haya ninayaleta, pointi zangu ni hizi mbili.
Wengi hapa, sio nyi wote, tuna roho mbaya. Wako nje, ndio mnakumbuka. Wengi tuna roho mbaya. Nisikilizeni roho yetu mbaya. Wengi wetu tuna tabia ya kutokuwa na huruma. Tunawazaa watoto wa nje ya ndoa na tunajua kama ni wa kwetu, tunawaterekeza, wanaishi maisha mabaya, wanateseka. Kule mama aliyobeba mimba maisha yake mazito, mtoto anaishi kwa tabu. Watoto tunawakataa, hatuwahudumii, hatuwapi chakula, lakini mtoto akienda Ulaya ndio unamkubali. Hiyo roho mbaya tunayo. Mtoto unakataa kumhudumia, mtoto wa kike anakaa, umekataa kabisa, kimekuwa na miaka 15, 16, kitoto sasa kimenoga, kimenona, kimependeza, vya fedha fedha vinaanza sasa kumtafuta. Sasa unaanza kujifanya wewe ndio ni baba, unataka sasa upokee mahari, alafu unaanza kutishatisha, wallahi fi dunya wal akhirah, mimi ndio baba mimi. Wewe ulikataa wewe. Hapa nataka kuonesha tunapoteza rahma. Hadithi ambayo shekhe amesema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Pamoja na kuwa wewe huu mtoto ni wa nje ya ndoa, inataka uwe na huruma ya kibinadamu kumwekea mazingira mazuri. Muda umerepa, lakini sana msema kweli, mpenzi wa Mungu, shekhe anatuita sisi, anasema mashehe zake walimu zake. Mimi nasema shekhe ni mwalimu wetu na tunafaidika mengi kwake. Shekhe ni mwalimu wetu na tunafaidika mengi kwake. Tunazitoa shukurani, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na tunakuombeni katika vikao vingine tukutane na shekhe tupate mawaidha yake. Tuko tunapata mada zilizokuwa nzuri nzuri. Mwenyezi Mungu atupe sote uhai na afya inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.